Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 40. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Hans mara baada ya kuzungumza akasema kwamba amepata wazo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 40. Hili swala ni zito, tena ni zito zaidi ya vile ambavyo tunaliona. Na siku zote ugonjwa wa sindano hauwezi kutibiwa kwa Panado. Hapa inahitajika nguvu ya ziada kujikomboa katika swala hili. Tunamaanisha nini? Nikamtupia swali hilo nikiwa namtazama kwa makini. Lazima tuende kwa mganga. Nilisikia sauti ya mshangao pamoja na muungurumo uliopita ghafla masikioni mwangu mara baada ya kauli ile ya Bwana Hans. Nadhani hakuna aliyekuwa ameisikia zaidi yangu kwa sababu sikuiona dalili yoyote ya mshangao kwenye nyuso zao. Niliweza kusikia kama muungurumo umepita kwenye masikio. Hans, hivi ni wewe ulioyaongea haya au nasikia vibaya? Kabla sijatulia wala kuzungumza lolote, nilikumbana na sauti iliyotoka kinywani mwa Anita akiwa anamuuliza Hans. Ndio, ni mimi wala si mwingine, Hans akajibu kwa kujiamini. Unaongeleaje kuhusu waganga wakati unajua fika dini zetu haziruhusu? Achilia mbali dini kutoruhusu, vile vile waganga wa siku hizi ni matapeli. Sana sana watatumalizia pesa tu, lakini tatizo litabaki pale pale. Hans alicheka kidogo kabla ya kuzungumza na kisha akaachia swali. Ni dini gani ambayo inakataza kujitibu? Hebu sikiliza Anita nikueleze. Hayo ni mapokeo mabaya ya dini. Hakuna dini ambayo inakataza kujitibu. Na kama ingekuwa hivyo basi hata hospitalini tusingeenda. Tungebaki tu makanisani na misikitini kumwomba Mungu. Nadhani umesahau maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu husaidia wote wanaojisaidia wenyewe. Alizungumza vile Hans huku akiwa anamtazama Anita usoni, lakini akaendelea kuzungumza. Kinachopingwa na dini zetu ni ramli, na sio dini tu, bali hata serikali zetu zinapinga, lakini vingine hakuna ubaya. Kwani ramli ni nini? Nikajikuta nilikuwa nauliza. Ramli ni kile kitendo unafika pale kwa mganga unaanza kutazamia au sijui kupandisha mashetani ndio wakueleze tatizo lako. Hiyo ndo ramli. Lakini kama mganga ukifika ukimweleza tatizo lako na akakwambia shika hii dawa itakusaidia, hiyo ni sawa tu kama umeenda hospitali ukamweleza daktari akakuandikishia dawa. Niligeuza kichwa kumtazama Anita, lakini bado nilimuona akiwa katika hali ya kutotaka kabisa lile swala. Na kwa kuwa mimi ndiye niliyekuwa muhitaji, na kama Waswahili wanavyosema kwamba mgonjwa hata akiambiwa kula kinyesi atapona, basi lazima ale ili mradi tu yeye apone. Ikabidi nikubali swala hilo, ingawa sikuwahi kabisa kujaribu hata siku moja. Sasa brother Hansi, huyo mganga tutampataje? Usijali, hilo niachie mimi. Cha msingi asubuhi ya nilizungumza vile huku akiwa nafikiria kidogo. Ya kesho tukutane hapa. Kwa kuwa kesho sina ratiba ya asubuhi kazini, tutaenda. Sawa. Anita akajinyanyua pale alipokuwa ameketi. Jamani, mimi nimeshachoka. Naomba tu niende nyumbani nikapumzishe mwili na akili, maana hapa hata sijielewi. Akazungumza vile huku mkono wake wa kulia akiwa anaunyanyua na kuushikisha kiganja chake kwenye komo lake. Sasa si uondoke na mumeo mtarajiwa bwana. Hansi akachomekea vile. Ah, yani okay. Anyway, twende. Alizungumza Anita akiwa anazipiga hatua kuelekea nje. Nikanyanyuka na kisha kumfuata mara baada ya kuagana na Hansi. Tulifanikiwa kufika nje na kisha kuingia kwenye gari. Na kwa kuwa Anita alionekana kuchoka, kwa hivyo ikanibidi niwe dereva. Njiani sikuacha kumchombeza kwa maneno ya kimahaba niliyokuwa nayatumiaga katika mahusiano yetu na kuzidi kumthibitisha kwamba mimi ndio Felix yule wake. Alikuwa anazidi kuamini Anita. Mpenzi msikilizaji, hapa inabidi ujifunze kitu. Katika mahusiano yako ya kimapenzi, jenga tabia ya kipekee. Yaani uwe unique ukiachilia mbali tabia zile ambazo kila aliyopo kwenye mahusiano yuko nazo. Hii itakusaidia sana katika kipindi kigumu kama hiki kinachonipata mimi, kumwaminisha mpenzi wako kwamba wewe ndiye yule yule na wala hujabadilika. Basi tulifanikiwa kufika nyumbani kwa Anita, na mara baada ya kupiga honi geti likafunguliwa na yule kijana wa kiume. Nikaingiza gari ndani, tukashuka, kijana akatufikia.
Ah, bwana shemeji, kijana alizungumza huku akiwa ananipatia mkono. Anita akabaki amedoa mara baada ya ndugu yake kuonyesha kunifahamu, lakini baadaye akapotezea. Niambie shemeji. Fresh tu, karibu tena. Asante. Tukaingia ndani. Wow, dada, Doris alizungumza akiwa anamkumbatia Anita. Baadaye wakaachana. Mwandalie mgeni chakula na kisha utamwandalia chumba kile akapumzike. Mimi naenda ndani, nimechoka na nitakula baadaye. Anita akatoa maagizo hayo kumpa mdogo wake huyo wa kike aliyotuacha kwenye mshangao mimi na wadogo zake wale, lakini nikapotezea. Lakini dada, kwani halali kwenye chumba chako? Doris akauliza. Anita aliyekuwa anaelekea chumbani kwake akisimama na akageuka. Doris, kumbuka kwamba sisi bado hatujaoana. Tutalalaje chumba kimoja? Akajibu na kugeuza kuendelea na safari. Aliwacha pasipo na utata wa aina yoyote ile. Basi hata usiku ulipofika, niliingia kwenye chumba kile ambacho nilikuwa nimekabidhiwa kwa ajili ya mapumziko, na ilikuwa ni mara baada ya kumaliza shughuli zote za siku hiyo. Mmeona mto ule? Ni lazima tuvuke pale, maana mganga anapatikana upande wa pili wa ule mto. Ilikuwa ni sauti ya Hans Marceline akitoa maelekezo sambamba na kunyoosha mkono wake. Hapa tutavukaje sasa? Twendeni niwaonyeshe. Tukaanza kuzipiga hatua, tukaufikia ule mto uliokuwa umejaa maji. We Hans, hapa tutapitaje sasa jamani? Anita akauliza huku akiwa ananishika kwa nyuma. Nifuatisheni mimi. Hans akazungumza huku akiwa anaingiza mguu wake mmoja uliofuatiwa na mwingine. Mimi pia nikafuatiwa na Anita pia akafuata. Tukaingia kwenye maji ya mto ule. Mara kwa hali ya ghafla maji yakajaa kwenye mto ule. Ni kelele tu za Anita ndizo zilikuwa zikisikika. Alikuwa wapi nilikuwa sijui. Alikuwa anapiga tu kelele. Mafuriko yale ya mto ule yalisababisha kila mmoja kutupa upande wake. Sikuwa na lingine zaidi ya kujitetea kutoka kwenye dhoruba ile. Na kipindi na tapatapa kujaribu kujiokoa, mbele yangu nilikutana na mti mkubwa, na ndipo nikazianza hatua kufuata uelekeo wa mti ule. Punde nikafanikiwa kufikia, nikaanza kuukwea kupanda juu. Japo mti ule ulikuwa unatereza, lakini nikajitahidi sana kupanda na hatimaye nikafika na kutulia sehemu ambayo maji yalikuwa hayafiki. Nikaanza kuangaza macho yangu ndani ya maji yale kujaribu kuona kama wenzangu nitawaona. Sikuona kucheza kwa maji wala dalili ya mtu ndani ya maji yale. Ghafla yale maji yakapungua na kutoweka kabisa. Kipindi nimeganda nikiangalia, sikuamini kabisa macho yangu. Nilikuwa juu ya mti ambao ulikuwa na umbali wa kama mita 50 kufika ardhini, ambao awali kulikuwa na maji. Na wakati nilikuwa katika kitete cha mabadiliko yale ya ghafla, ndipo nikateleza. Niliteleza na kuanguka chini. Niliachia kelele kubwa kipindi kile ambapo nilikuwa naenda chini, ambapo nilikuwa napatazama kwa umbali. Niliteleza na nilikuwa naona kabisa naenda kufa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.